Haya ni kwa mujibu wa afisa kutoka shirika moja ambalo linafadhiliwa na taifa la Australia, Catherine Njakaiti, ambaye ameelezea kuwepo na umuhimu wa washikadau kushirikiana na kutoa uhamasisho kuhusu chanzo cha matatizo ya macho ili kudhibiti magonjwa hayo.
Kenya inasemekana 0.7% of the population wako na matatizo ya macho, ili kwamba hawana wana uwezo wa kutoona. Hiyo ukichukua population ya Kenya sasa tumefika milioni 50. So 0.7% kati yao wana upungufu wa kuona, na nusu ya hiyo population inasababishwa na ugonjwa ambao unaitwa cataract. Na cataract ina affect the clouding of the lens. Unaweza kupata kwamba jicho lina upungufu wa uwezo wa kuona, na hili tatizo linaweza kusaidika through surgery. Kwa hivyo tunahimiza wananchi kwamba wasiseme mimi nimezeeka kwa hivyo siwezi ona, la hasha. Our main aim is to reduce avoidable blindness in the society. As an organization kama Fred Hollows Foundation, with the funding from the Australian government, tumenunua PPE kits. Hizi PPE kits zitasaidia wahudumu wa huduma, madaktari wa macho na madaktari wengine wanaotembea nyanjani ili kuhakikisha kwamba wagonjwa bado wanapata usaidizi.
Kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi, ongezeko la matatizo ya macho miongoni mwa wananchi haswa katika kaunti hiyo ni wenyeji kukosa kutilia maanani lishe bora, mbali na kupuuza kutafuta matibabu kwa wakati wanapokumbwa na matatizo ya macho.
Nafikiri kitu ambacho kimeleta blindness hapa Kenya na hata hapa Busia kwa wingi ni vitu kama cataract ambavyo tunajua zinaweza kutibiwa ikipatikana mapema kwa muda bila tashwishi yoyote. So tunahimiza watu wetu vile hizi vifaa ziko sasa zitakuwa Hunyangu. Wale ambao wanatoka sehemu hiyo Butula, Nambale, hata Samia wanaweza kufika hapa na kuangalia macho. Na unajua challenge ya macho ni kitu ambacho is progressive. Inaanzanga saa ingine uoni, pengine unafikiria umechoka, lakini ni mwanzo wa challenges za macho. Ya pili, tunajua kwamba macho pia inahusika na nutrition. Lazima uwe una hali nzuri ya kiafya ndio macho yaweze kufanya vizuri. Tunajua pia macho yanaweza kuwa dalili ya magonjwa mengine na yanatakiwa hiyo weakness zipatikane mapema.
Kutokana na hayo, serikali ya kaunti ya Busia imepokea ufadhili wa vifaa vya kusaidia katika matibabu ya macho ambavyo vitagharimu shirika hilo shilingi milioni 3.5 na vitasaidia serikali ya Busia kuanzisha kituo cha matibabu ya macho katika hospitali ya Hunyangu, eneo bunge la Butula.
Katika Busia tuna eye center hapa Busia Referral Hospital. Tuna ingine kule Kocholia Hospital, na sasa tutaweza kuendeleza ingine kule Hunyangu Hospital. Katika mpangilio wetu wa budget, sisi pia kama county tumeweka pesa ya kuweza kusaidia hiyo sekta ya macho.
Hatua hiyo imepongezwa na baadhi ya maafisa kutoka kwa idara ya afya kaunti ya Busia, wakiwemo maafisa wakuu Daktari Isaac Omeri, Jonathan Ino na mkurugenzi wa shughuli za matibabu Jendros Ambuchi.
Because the eye department is one that does not receive a lot of recognition, yet the eye is very, very important in our day-to-day life. So what you are doing is very much appreciated. Just beyond this equipment, you have also supported us even during this COVID moment. You gave us a lot of equipment during that time, and you are still continuing to give to us.
We need also to, as a department, to see that in our budgetary allocation, we need to factor and see how we can be able to move forward, put more money for purpose of sustainability, because Fred Hollows are going to be here, but the next day they are going to leave.
Then it is our wish that all the sub-county hospital will be having a satellite to decentralize these services for people to access them easily.